Well, next day katika kilinge cha burudani na hapa ndani manyanga yote nasimamia mimi, waweza kuniita John Justin John Alert. Yes, katika harakati za kutambua jiografia ya muziki wa African Community iliyoko huko nchini Marekani, leo nimeamua kumtafuta mdau wa muziki na nahisi itakuwa vyema akijitambulisha mwenyewe.
Kwa majina naitwa Isa Nesto, ila kwa jina maarufu kama Nelly Wangu, ndo watu wengi sana wanifahamu kwa jina hilo. Ni mwanaharakati na shabiki na mpenzi mkubwa sana kwa masuala ya mziki.
Bwana Nelly, ishu kubwa kwa wanamuziki wetu wa Kiafrika mimi nimeona ni masuala ya ugomvi. Unakuta msanii mmoja ana bifu na msanii mwingine. Hapa case study yetu ni bifu lililopo kati ya msanii Bin Justin na K-Light. Wewe hili swala unalionaje?
Binafsi sio mtu ambaye nahusudu masuala ya ugomvi kwenye tasnia ya mziki, na sipendi masuala ya bifu bifu kabisa, kusikia msanii huyu na msanii huyu wana bifu. Tukiongelea swala la K-Light na Bin Justin, masuala ya bifu bifu ya mtandaoni yale, napenda sana yaishie mtandaoni ile yasifike kwenye maisha halisi.
Okay, nikukumbushe kitu kimoja kwamba siku chache zilizopita msanii K-Light alisema ya kwamba Bin Justin hajui kuimba. Hii ilikuwa ni kupitia Insta story yake. Wewe kwa upande wako ili jambo unalionaje, liko vipi hapo?
Kwa perception zake, kwa maono yake yeye K-Light kama K-Light, kwa namna moja ama nyingine, labda yupo sahihi. Labda nikuulize wewe ndugu mtangazaji, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni mlevi sana wa mziki, napenda sana mziki, nasikiliza sana mziki. Ndugu mtangazaji, naomba wewe kama mtangazaji unitajie hit song mbili tu za bwana Bin Justin, maana mimi ninachoweza kusema, nasikiliza nyimbo nyingi sana. Nasikiliza nyimbo za Bin Justin, nasikiliza nyimbo za wale wasanii takribani wote wa kule Georgia. Nahisi kama wote hivi nawafahamu kwa majina na nasikiliza nyimbo zao. Na upande ule kabisa inaonekana kabisa msanii anaomuhype sana ni Bin Justin. Ila mimi nachoweza kusema kabisa nyimbo mbili za Bin Justin kubwa zinazofahamika sana, binafsi mimi sizijui. Labda unaweza ukanitajia ndugu mtangazaji ni nyimbo gani hizo?
Okay, alright. Basi tumeshatambua kidonda cha bwana Bin Justin, udhaifu wa bwana Bin Justin uko wapi? Sasa wewe kama mdau wa muziki, mpenzi wa muziki wa African Community ambayo iko Marekani huko, una ushauri gani sasa kwa msanii Bin Justin?
Ninachoweza kusema kwa upande wa Bin Justin, kutokana na kile alichokiandika K-Light, mimi nampongeza sana Bin Justin kwa upande mmoja, kwa sababu ana juhudi, anajituma, ana bidii sana kwenye mziki. Na ukiona mtu anatoa hela zake anainvest kwenye mziki, na maana ni kitu anachokipenda. Kitu pekee ninachoweza kumshauri yule ndugu yangu, sidhani na siamini kama anaweza kuandika hit song, kwa sababu nyimbo zake nyingi sana anabutua butua tu, anabutua butua tu. Na kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda sana, atafute waandishi wazuri wa nyimbo, wanaweza kuandika wimbo mzuri, wanaweza kuandika hit song. Itamsaidia sana kwenye maisha yake ya mziki. Kuandikiwa wimbo sio dhambi. Tena nasema kuandikiwa wimbo sio dhambi. Hizi anazoimbaimba anabutua butua, afu watu wa kule kwao wanamjaza sana.
Hapo nadhani bwana Bin Justin ameshachukua mawe yake, yani kama kukuelewa, najua watu watakuwa wamekuelewa vizuri. Sasa tuame huko, twende moja kwa moja kwa wanamuziki wa African Community ambayo inapatikana nchini USA. Kwa pamoja wafanye nini, waache nini ili kusudi tasnia ya muziki nchini USA kwa wasanii wetu wa Kiafrika iweze kukua?
Mziki wetu kwa wasanii wetu hapa Marekani wa African Community bado upo chini sana, bado upo chini sana, na hauwezi kuinuka au kunyanyuka leo au kesho. Unahitaji process nyingi sana. Na process ya kwanza ni wasanii kukubali kushauriwa. Hilo ni kitu moja cha muhimu. Hela ni zao, lakini wakubali kushauriwa, wakubali kukosolewa. Sio unakosolewa unakuja inbox unanitolea mapovu. Mimi hata nitolea mapovu inbox utanifanya nini mbwa wewe? Kwa hiyo hiyo ni kubwa sana. Wasanii wetu wakikubali makosa yao na wakikubali kusikiliza ushauri, tunaweza tukapiga hatua, lakini bado tupo chini sana. Kuna vitu ambavyo wanatakiwa wao kama wasanii wafanye ili wapewe, wafanye, na wale watu wanaowafanyia hiyo vitu wawape credit. Kwa mfano, waandishi wa muziki. Wasanii wengi sana wa Marekani wanaandikiwa nyimbo, Lakini sasa wale watu wanaoandikia nyimbo hawawapi credit. Kishaandikiwa nyimbo na hao watu, hao watu wanawanyanyasa hela zao. Kabisa nasema huo ni ukweli. Wanawanyanyasa hela zao kiasi kwamba wale watu wanakata tamaa kuandikia nyimbo zingine. Wasanii wa Marekani wetu hapa wa African Community hawana ushirikiano, hawana mshikamano kwa sababu moja. Kila mtu anajikuta Mondi, kila mtu anajikuta Alikiba, kila mtu anajikuta Chris Brown. Ushirikiano hamna, hawashirikiani kwa chochote wala kwa lolote lile. Ushirikiano kama ushirikiano hamna kabisa, hilo kabisa hamna, na ndio kitu ambacho pia wamekikosa kwenye sanaa yao. Can you imagine hapa wasanii tu bado wote wanajitafuta, lakini mwingine kufanya collab na mtu mwingine hapa wanadaiana hela. Ushirikiano hamna kabisa, ushirikiano hamna kabisa. Yani hilo tusidanganyane wala tusiongopeane. Na ndio ni kitu ambacho kikubwa sana wanakikosa wasanii wetu hapa Marekani. Hapa kwetu Marekani msanii akitoa wimbo mmoja tu, ukisikiliza majamaa zake wakimjaza huko, sijui wimbo kali, sijui umeua, sijui umeua mwanangu, tayari huyo anaanza kuvimba na anajikuta Diamond. Hayo ni makosa sana ya wasanii wetu hapa Marekani, na wanakosea sana sana. Ndio kitu ambacho kingine kinachozidi kuturudisha nyuma sana, na ndio kitu pia kinachozidi kurudisha mziki wetu nyuma sana. Hilo pia linatukosti, linatukosti, linatukosti sana. Lakini laiti wangeweka ushirikiano, wapushiane wao kwa wao, ingewasaidia sana. Lakini tu wapo tu kutunishiana misuli. Oh, mimi nina hichi, oh, sijui hivi na hivi, oh, nimekuzidi followers, oh, nimekuzidi nini. Wakati ukija kuangalia vitu, waliozidiana wengi sana wamefeki. Wamefeki kabisa yani. Kuliko kuchukua time hiyo kuvimbiana, sijui kujiona wewe ndo Mondi, wangeweka ule ushirikiano, wafanye vitu vizuri, wangefika mbali sana. Lakini hilo pia linatukosti kukosa ushirikiano na mshikamano.